Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Ambayo anamzungumziaje Mr. Edward Lowassa, na ni mkubwa sana katika masuala ya siasa na tunamfahamu Edward Lowassa amefanya mengi sana mazuri katika kupitia taifa letu. Unamzungumziaje?
Ni moja kati ya watu ambao wameishi kwenye siasa kwa muda mrefu, siasa za Tanzania takriban miaka 35 amekuwa akifanya siasa. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye unaweza ukasema asubuhi, mchana, jioni maisha yake alikuwa kwenye siasa. Lakini moja kati ya kitu ambacho Tanzania haitomsahau ni pale ambapo aliamua kuwajibika kama waziri mkuu kujiuzulu bungeni. Ilikuwa ni surprise kubwa sana, ilikuwa ni kitu ambacho hakijazoeleka kwa haraka haraka. Ukiangalia kosa alikuwa lake, lakini akaamua kuwajibika baada ya sakata la fedha kwenye akaunti ya nje kwa maana ya escrow, alijiuzulu. Kwa hiyo hiki sio kitu cha maskhara, lakini mara nyingi ulikuwa ukizungumza naye ama akihojiwa, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anaamini vitakuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya Tanzania basi ni elimu, na hata wazo la kujengwa kwa skuli zile za kata unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni yeye Bwana Lowassa ambaye kwa sasa ni marehemu alichagiza hilo wazo, na ndo sasa hivi Tanzania inajivunia kuwa na mamia ya skuli za kata na vijana hasa kimaskini wameweza kwenda skuli kwa sababu ya wazo hilo. Kwa hiyo kikubwa ni moja kati ya viongozi ambao naweza kusema kwamba ana mchango wake mkubwa kwa siasa za Tanzania, lakini pia kwa maendeleo ya nchi. Na unaweza ukaliona hilo kwa upande wa demokrasia alipoamua kukihama Chama cha Mapinduzi, baadaye akaamua kujiunga na chama cha Chadema na akagombea urais. Unaweza ukaona namna ambavyo Watanzania walipenda. Kwa hiyo kufariki kwake unaweza ukasema ni pigo, lakini hata hivyo miaka 35 ambayo ameitumikia siasa ya Tanzania, naweza kusema kwamba vijana wana jambo la kujifunza kupitia yeye. Ndio
Sawa, asante, mimi nikushukuru sana Donald Martin.
bana, nami nakushukuru pia.
Asante, usiku mwema mzee.
Nawe pia.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.